Tunakuwa na vyama vya kwetu sisi hapa, ninachokiona dhahiri, vyama vya siasa tunavitumia kama milango ya kupeleka watu Ikulu. Sio lengo ya vyama vya siasa. Lengo la vyama vya siasa ni kiwanda cha kuzalisha mawazo mapya ya kimaendeleo ya kupeleka taifa mbele. Hii ndio maana pekee ya kuwa na wingi au utitiri wa vyama vya siasa. Vikifika mahali vimeshindwa kuzalisha mawazo, vikashindwa kuwa kiwanda cha kuzalisha mawazo mapya ya kupeleka taifa mbele, vile vyama havina maana. Na hii nimesema nikiwa kwenye chama, nikiwa kiongozi wa chama cha siasa, kwa sababu najielewa na naelewa mfumo wa vyama vya siasa duniani. Kwa hiyo simsemei mtu kwa ubaya, wala sio kwamba leo kwa sababu niko balozi nasema hivi. Nimesema mara nyingi, ukweli daima ni lazima usemwe. Kwa hiyo faida ya serikali, kama sijakosea bajeti ya mwaka huu sina hakika sana ni ngapi, lakini kama sikosei, serikali katika bajeti inatenga bilioni 19 ruzuku kwa vyama vya siasa. Sasa lazima Watanzania tujiulize, bilioni 19 hiyo tunayotoa ruzuku kwa vyama, tunapata nini badala yake? Wananchi wenyewe walipa kodi, kwa sababu hizo fedha bilioni 19 ni kodi ya Watanzania. So, wanapata nini? So katika principle ya kawaida ya siasa, ruzuku hiyo ni malipo tunayowapa hawa wanasiasa ili waweze kuzalisha mawazo mapya ya kimaendeleo. Na ndio maana katika demokrasia popote duniani ambapo demokrasia inaendelea vizuri, utakuta kila siku vyama vina generate mawazo mapya. Serikali iliyoko madarakani ikiwa makini inachukua yale mawazo inayatekeleza, kwa sababu yenyewe ndio iliyoko madarakani, ina mfumo wa kutekeleza. Lakini na wewe uliyetengeneza haya mawazo, hiyo sera, huwezi kupiga kelele kwamba wameiba sera zetu. Sera ikishatoka kwenye chama chako ikaenda kwa umma kwenye vyombo vya habari, sio mali yako, ni mali ya wananchi. Ndio sababu tunakulipa bilioni 19 ruzuku nyie vyama vya siasa, kwa sababu hapo ndio wanapata wananchi manufaa yale mawazo. Kama wewe huwezi kutekeleza kwa sababu huko serikalini, aliyeko madarakani ni makini, atatekeleza.